Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-'Eid yawma ikthari takbirihi wa shukrihi ala isbaghi alayna ni'amihi. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الخبير، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله السراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. إن الله جل وعلا يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أما بعد، يا إخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين. نسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dhahiri yetu na siri yetu. Ndugu Waislamu, hapana shaka leo hii ni siku ya Idi, kwa maana ni siku ya furaha kwa Waislamu duniani, Idi ambayo imefungamana na swali zima la ibada ya saumu, na tayari hivi sasa tumeshakamilisha ibada ya saumu. Jambo muhimu kwetu sisi kila wakati, bali kila baada ya kuswali, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu. Ndugu Waislamu, kama tulivyotangulia kusema kwamba leo ni siku ya Idi, na Idi eleweke kuwa ni ibada, na kama ni ibada tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuelekeza namna gani tuweze kuisherehekea Idi hii. Na maanisha kwamba katika dakika chache kabisa tutaelekezana namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanavyotutaka sisi tuisherehekee na tuifurahikie Idi hii au hata ile Eidul Adha. Tayari katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatangulia kubainisha lengo la sikukuu hizi za Kiislamu. Allah anasema walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, na ili mupate kumkabiri kwa maana kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale aliyokuongozeni, wala'allakum tashkurun, na ili mupate nyinyi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha wazi kwamba kumbe lengo la Idi la kuwekwa sikukuu hizi za Kiislamu ni kuzidisha sisi kwetu shukrani juu ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumkabiri yeye, kumtukuza yeye, ndiyo ile takbira ya siku ya Idi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira anasema, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina kana lahum yawmani yal'abani fihima inna Allaha qala inna Allaha abdalakum yawmayn khayran minhuma yawma al-fitri wa yawma al-adha, rawahu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Madina aliwakutia watu wa Madina wana siku mbili ambazo wao wenyewe wanafanya maswali ya upuuzi tu, michezo michezo isiyo ya maana. Kwa hiyo Mtume kuanzia wakati ule akawaambia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakubadilishieni siku mbili kama hizi, iwe ni siku za kumshukuru yeye na kuzidi kuzishukuru zile neema zake alizokuneemesheni, ambayo ni ile sikukuu hii ya leo hii, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Hadithi hii amepokea Imamu Ahmad. Inabainisha wazi kabisa hadithi hii kwa mwenye kuiangalia kwa kina kwamba kumbe lengo la Idi sio kuzurura tunakumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyozoea sisi leo hii. Leo hii tu utaweza kumbaini nani ambaye kapata ile takwa na nani ambaye hakupata takwa. Leo hii tu utaanza kuwaona tayari kama wanawake walikuwa wakijistiri tayari wameshavua hijabu zao, lakini na wale ambao pengine walikuwa wamezuia maasi yao kwa kipindi kile cha Ramadhani tayari watakuwa wameyafungulia milango, pengine kwa kutangaza kumbi mbalimbali za watu kwenda huko kukusanyika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ieleweke, Allah subhanahu wa ta'ala anakataza vibaya kabisa juu ya swali la Muislamu kushiriki sehemu ambapo inafanyika maasi, pale aliposema katika aya nambari ya 140 ya Suratun Nisa, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqulu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafikina wal kafirina fi nari jahannama jamia. Allah ameshatangaza wazi kwamba ameshateremsha katika kitabu, kwa maana hii Qur'ani ieleweke, principle, sheria iko hivi vipi? An kwamba ya kwamba idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, mtakaposikia aya za Allah zinakufuriwa, wayustahzau biha, na zinafanyiwa shire, watu hawazijali kabisa, kwamba wamekaa sehemu kumwasi Allah, ndio kuzifanyia shire na kuzikufuru aya za Allah. Si lazima muone kafiri hivi hivi, lakini sehemu yote ambayo watu wamekusanyika kwa kufanya maasi, maana yake tafsiri yake wanazikufuru aya za Allah, kwa sababu Allah hakutaka vile. Allah anatuambia fala taqudu mahum, usikae pamoja na watu kama hao. Tunagombwa mimi na wewe Muislamu, hata yakhulu fi hadithin ghairi, mpaka watakapoingia kwenye mazungumzo mengine ambayo kama ni maasi watakapoacha maasi. Kwa hiyo hata wewe umekaa sehemu watu wanasengenya, kama una imani kamili unatakiwa sehemu hiyo aidha uamrishe mema, huwezi ondoka. Lakini nakwenda sehemu yote ile ambayo anaasiwa Allah, mfano kwenye viwanja mbalimbali, bila shaka hivi sasa vimeshaandaliwa Fuji huko, sijui Nungwi, Fumba na sehemu nyinginezo ambazo tunazijua. Kama wewe ni Muislamu na umefunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi epuka kitu hicho. Tena Allah anasema ukifanya hivyo, ikiwa wewe sehemu ambazo anasiwa Allah ndiyo unazipenda, kwa maana zinakufuriwa aya za Allah wala hujali, innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa mfano wa hao. Allah anakuhesabu na wewe sawa sawa na makafiri ima wanafiki. Mwisho kabisa Allah akasema inna Allaha jami'ul munafikina wal kafirina, hakika Allah siku ya siku atakusanya makafiri pamoja na wanafiki fi nari jahannama jamia, kwenye moto wa jahannama wote. Hii inamaanisha kwamba Muislamu kuhudhuria kwenye sehemu ambazo yanafanyika maasi ni sehemu ya unafiki, bali ni sehemu ya karibu ya ukafiri. Kwa tukufu wa Kiislamu, tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza nasaha hizi na tuzifanyie kazi, na ikiwa tutaondoka hapa pia tuwafikilishie wengine ambao hawapo. Hapo ndipo itakuwa itazaa matunda ya khutba kama ilivyolengwa katika sheria. Watukufu wa Kiislamu, vile vile inatakiwa wewe na mimi tuhakikishe kwamba tunasimamia ipasavyo majukumu yetu ya uchunga, hasa kwa wale wazee. Hakikisha mke wako, watoto wako, lakini kama mwalimu na wanafunzi wako, lakini na wote waliokuzunguka katika familia wanaisherehekea Idi vile ambavyo ametaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio vile ambavyo wanataka wao wenyewe. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu kutokana na moto. Moto mkali kabisa. Utaokoa vipi? Je, kwa kuondosha moto ndo uchukue unaokoa? Hapana, bali kwa kuwaelekeza vipi sheria inataka watu waisherekee Idi, kwa maana swali zima la kujiepusha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa siku kama ya leo. Watukufu wa Kiislamu, lakini vile vile hakikisha kwamba mke wako anavaa lile vazi ambalo ameliamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na watoto wako na wale ambao wamekuzunguka.
Kwa maana haimaanishi kwamba Idi labda ni sehemu ya uhuni, kwamba iwe ni sehemu ya watu kutia vijora vyao kama ni wanawake, dira zao na nguo nyingine nyinginezo zisizo nidhamu. Haimaanishi hivyo. Na ndiyo maana mmoja katika wanazuoni anasema laisa al-eidu liman labisa al-jadid, Idi si kwa yule ambaye anavaa nguo mpya tu, wa innamal eida liman khafa yawma al-waid, Idi ni kwa yule ambaye anaiogopa siku ambayo atasimamishwa mbele ya Mola wake na ulizwa ulifanyia nini neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana baadhi ya wanazuoni wanasema kila siku ambayo itapita wewe huja muasi Mungu, hiyo ni Idi. Wanahesabu hivyo wanazuoni. Kwa hakikisha kwamba ikiwa una mke anavaa na anajistiri na anatoka nje ya nyumba yake vile ambavyo sheria imeelekeza, jua vazi zima la hijabu lililokidhi vigezo vya kisheria, kwa maana lisiwe lina mapambo wala la kubana wala la kuvutia. Na kwa nini Ibn Abbas siku moja anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, awe mweusi awe mwekundu awe mfupi awe mnene, idha kharajat min babi dariha mutazayinatan muta'attiratan, atakapotoka kwenye mlango wa nyumba yake amejipura kabisa na amejipamba, sababu tukisingizio ni Idi, kama vile kwamba Idi ni sehemu ya uhuni, kumbe hakuelewa. Wa zawjuha anha radin, na mume wa mke yule karidhia kabisa, pengine wametoka pamoja hasa. Basi Ibn Abbas anasema bunia bi kulli qadamin baitan fi nar, hujengewa mume yule kwa kila unyayo anaokwenda mwanamke yule nyumba moja wapi? Motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo hii wanaume wangapi wameshajengewa nyumba hizo? Na pengine unawake wawili na zaidi, na wote wako kwenye hali hiyo. Na pengine tangu kipindi hicho, pengine ulikuwa mpaka hii leo, nyumba ngapi hizo motoni? Kwa ikiwa hujui Muislamu, tanabahi, jua hilo, kwa sababu ni wajibu wako kuwasimamia wake zako, lakini na watoto wako, bali na ndugu zako. Jua kuhakikisha kwamba wanakwenda vile ambavyo wanaisherehekea Idi vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Lakini vile vile kwa upande wa wanawake, waoneeni huruma waume zenu, bali na wazee wenu, kuwa ninyi ndio sababu ya wao kwenda motoni. Kwa sababu iwapo nyinyi mtamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjue kwamba kama tulivyokisha kuona waume zenu mumewaingiza kwenye hilaki. Na muelewe kutoka mwanamke nje ya nyumba yake ikiwa amejipura, ima kwa ufupi ametoka kinyume na dini ilivyoelekeza, ujue upande wako wewe mwanamke pia una madhara makubwa ambayo yatapatikana siku ya Kiyama, bali hata hapa duniani. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walmar'atu idha sta'tarat, na mwanamke atakapojitia itru ni harfu ya urembo, kwa maana atakapojipura kwa lugha fupi, famarrat bilmajlisi, akapita kwenye kikazi fulani ambapo hasa wakiwa wamekaa wanaume, fahiya zaniyatun, aelewe mwanamke huyo ni mzinifu, kwa maana anakuwa fahiya kazi. Na kwa hadithi nyingine Mtume anasema mwanamke yote atakayetoka hali ya kuwa ndo amejipamba mwenyewe, sawa iwe kisingizio ni Idi, tunalihusisha na Idi kwa sababu wengine wanaifahamu Idi sivyo kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo mwanamke yule akapita kwa watu, wa marra bilqaumi, kwa riwaya nyingine akapita kwa watu, pengine wanaume wamekaa, liyajidu rihaha, ili watu wale wapate kusikia ile harufu yake kwamba ana vipodozi vya aina mbalimbali. Basi Mtume sallallahu kwa riwaya nyingine anasema basi huyu naye ahakikishe atakuwa anaandikiwa dhambi kama mzinifu. Ndugu Waislamu, jambo jingine muhimu ambalo tunakumbushana, wazee tusiwe rahisi rahisi tukuwaruhusu watoto wetu, hasa wale wari ambao wana tabia baadhi ya mitaa kukodi gari na kuenda sehemu mbalimbali za kufanyika maasi, huku tukiwa wazee tumetulia tukiona kama ndiyo show, kama ndiyo utaratibu. Kumbe kupitia hali zile kuna madhara mengi ambayo yanajiri ndani yake. Na hili ni swali la mashirikiano katika mtaa, Si swali la kumwachia mwalimu tu, si swali la kumwachia muhadhiri tu, si swali la kumwachia mtu fulani. Tena wengine tukabakia vigogoni, tukabaki kusema watoto wa sasa wakaidi. Ikiwa ni wakaidi, hebu wazee tukae chini tujiulize, tumekosea wapi? Huenda ikawa ukaidi ule umesababishwa ni sisi wazee kwa kutokuwapa malezi aliyoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini vile vile tuwe pamoja na yule ambaye anaamrisha mema, sio wanaume wazima kukaa maskani tukaanza kumchukia. Kwa sababu mimi katika uzoefu wangu, siku moja nilipita kwenye maskani, kisa na sababu kama hivi, katika hutuba ya Idi khatibu alizungumzia juu ya swali hili, basi wale wanaume waliotarajiwa kwamba wamuunge mkono ndio wamekaa kumsengenya, anasema yeye hata siku ya Idi tena watu wasijirembe hivi hivi. Muislamu anasema. Kwa watukufu wa Kiislamu, tuhakikishe kwamba tunasimamia majukumu yetu ipasavyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa mambo ya wanawake. Sisi ndio tuwe mstari wa kwanza juu wa kuonyesha namna gani ya kuwalea au kuilea jamii ili iweze kuitambua sikukuu ya Kiislamu. Lakini vile vile wasia wangu kwa wazee pia, mara nyingine tunawapeleka watoto wetu madrasa kwa lengo la kufundishwa maadili mema ili wawe watu. Kitu ambacho kinasikitisha watukufu wa Kiislamu, wewe mzee mara nyingine ndio unombomoa mtoto huyo. Pengine mwalimu wa madrasa ashapangilia yani katika sikukuu zetu tunakuwa tuna mashindano ya Qur'ani, wewe ndo unamchukua unakwenda kutembea naye Nungwi, unaenda kutembea naye Fumba, unaenda Fuji, unaenda sijui Ngalawa, sijui wapi na wapi. Na mara nyingine ndo unamwachilia hasa, yuko huru na pengine ni ng'ari, anatoka amejipura kabisa, hana hijabu, hana chochote, anaingia muda utakao, na unahisi kama huu ndio ustaarabu, ndiyo maendeleo. Na hata kama maendeleo, basi haya ni maendeleo mabaya ambayo mwisho wake ni moto, na tunamwomba Allah atuepushe na adhabu ya moto. Watukufu wa Kiislamu, kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunasimamia majukumu yetu ipasavyo. Tukishindwa kusimamia majukumu yetu ya uchunga ipasavyo, basi tuhakikishe kwamba ibada zetu pamoja na ibada zetu, pengine pamoja na itikafu zetu na swala zetu, siku ya Kiyama tutakuja kuingizwa motoni, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hali hiyo. Ala ahamiyati sittati min Shawwal, jua ule umuhimu wa kuzifunga funga sita za mfungo mosi. Watukufu wa Kiislamu, kawaida ilivyo funga hizi wengi tunazijua, lakini mara nyingi imefanyika kawaida katika jamii zetu kama kwamba ni funga ya baadhi ya watu tu. Ndipo ambapo unamkuta mtu mzima na akili zake pengine sokoni anakula wazi wazi, na akiambiwa anasema sunna tu hiyo, sunna tu hiyo, ukitaka fanya. Kwani wewe una uhakika gani kuwa hiyo fardhi imekamilia bila sunna? Kwa watukufu wa Kiislamu, ikiwa tumefunga kwa ajili ya Allah, ni vizuri hebu tukamilisheni hizi sita tu min Shawwal, funga sita za mfunguo mosi. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim, man sama ramadhana wa atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr, rawahu Muslim. Yule ambaye ataifunga Ramadhani kisha akafuatanisha na zile siku sita za mfungo, kwa maana hizi funga sita, anakuwa kama kafunga mwaka mzima. Hivi mimi na wewe hatuzitaki thawabu hizi, watukufu wa Kiislamu? Hebu na tujikaze tuweze kukimbilia katika yale ya kheri, kama nilivyotangulia katika mwanzoni mwa utangulizi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na katika hayo ya kheri, hebu washindane wale wenye kushindana, wasishindane katika upuuzi wa mipira, tuna sarakasi na upuuzi mwingine. Kama wewe ni rijal au ni rajul, mwanamume hasa, hebu shindana kwenye yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika nyingine, fastabikul khairat, hebu fanyeni musabaka, mashindano katika kukimbilia katika mambo mbalimbali ya khair. Wala shakka min alkhairati saumu min sittati min Shawwal, wala hapana shaka katika miongoni mwa hizo kheri ni kufunga hizi siku sita za mfunguo mosi. Na vizuri zaidi ukafuatanisha, kwa maana kesho ukaanza kufunga, lakini inakubalika hata kama utakuja kufunga kati au mwishoni, lakini cha msingi we ndani ya mfunguo mosi. Kwa watukufu wa Kiislamu, tujitahidi pia kuweza kukamilisha na funga hizi Ili Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ujira mkubwa kabisa ambao ametuandalia. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih wulata al-muslimin ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقعودنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.